Tears of disbelief and pain. Others unable to fathom the brutal murder of 46-year-old John Waweru Kariuki by spineless killers who appear to have peeled off the skin from his face and taken it away. His brain and private parts severed and missing. A murder that has left residents of Juakali village in Tetu constituency in fear. Villagers of this sleepy tea-growing area could not believe their eyes when they found the lifeless body lying beside the bar where he had been enjoying his drink. His sorrowful father, Charles Kariuki, and area residents called for thorough investigations into the incident, one they term as new in the area.
Kitu ile mimi nataka ifanywe, ichunguzwe, hata ubwa iletwe hapa ichunguze, tujue kama ni watu wa area hii.
Sisi hapa area hii hatujawahi kuona kitendo kama hiki. Kwa hivyo sasa hatuwezi kuwa tunajua ni kitendo gani, mambo gani imetendeka, isipokuwa sasa tugojee tusikie na kutoka kwa nini serikali investigation, tujue mambo hiyo imetendeka imetokea wapi.
According to villagers, the deceased had been drinking at the local pub a few steps from where he was killed until the closing hours of Friday evening. He was in the company of his brother, among others, but was too drunk to walk home at closing time. He had apparently staggered out and collapsed in a drunken stupor on the veranda of the bar after refusing calls from his brother to walk him home only 200 meters away.
Wakati aliwachwa hapa, whatever has happened in between imefanyika masaa ya usiku. Ndio sasa nikaangalia nikaona ametolewa sehemu zake nyeti, na pia kuangalia kichwa amekongwa hapa nyuma na ametolewa bongo. Bongo hana hata kidogo, imetoka yote. Na vile amekatwa ni kitu hatujawahi kuona siku nyingine hapa.
Speculations are rife about the meaning of such brutality. There are some who suspect illegal groups known for conducting ritual killings.
Naona kama inaweza kuwa ni kitendo ya kitu kama sect hivi, because there is no way sehemu nyeti zinatolewa alafu bongo inatolewa, vitu kama hizo.
Detectives are yet to establish whether he was murdered on the scene. No arrests have been made this far. Christine Nderitu, KTN, Sunday night.